Huyu Ahazia mtu mwenye cheo mzuri tu, lakini hajui wapi majawabu yapo. Ameanguka orofani, kaugua, kaanguka, kaugua. Ukianguka lazima ugue. Kaugua, lakini hajui uzima uko wapi. Unaweza uniambie silikuwa agano la kale, kwa hiyo Yesu alikuwa hayupo? Kwani si hata ukumbuke tu yule Naamani jemadari wa jeshi, mbona aliletwa Israeli akutane na Elisha mtumishi wa Mungu? Kwani si hata ujue tu Elisha yuko wapi? Mtumishi wa Mungu nabii yuko wapi? Muonaji yuko wapi? Muombezi yuko wapi? Yeye asijue na asitafute watu ambao Mungu amewaweka. Kuna watu ambao Mungu amewaasaini kazi maalum. Haleluya, haleluya. Mimi nilipenda sana kuwa daktari miaka hiyo, lakini sikuwa nimesoma sekondari wakati huo. Kulikuwa na ile RMA, Rural Medical Assistant. Nikasema wacha nikafanye interview. Ulikuwa mwaka 79. Nikaenda wilaya ya Mufindi pale, nikamkuta katibu tawala. Tuko na wenzangu tuliosoma wote darasa la 7. Interview imeendelea. Nilipoingia mimi, acha kweli, nilipoingia mimi yule afisa utumishi alikuwa mwanamke mnene mfupi, ila amenizidi kidogo. Afa alikuwa mtu wa kaskazini. Akasema wewe ndio uliandika barua? Nikasema hiyo barua nimeandika mwenyewe. Akasema hapana, wewe utakimbia wagonjwa. Jamani, sasa nimekosa nini? Mbona barua nimeandika mwenyewe naonekana nitakimbia nani? Hakuna interview. Nikasema jamani, umetudanganya, hata barua hujaandika. Basi nipe niandike tena. Akasema hakuna, ondoka hapa. Nikatia huruma pale, wanaojua wilaya ya Mufindi pale kwa mkuu wa wilaya ya ofisi moja hivi hapo. Nikatoka pale natia huruma. Kisa urefu tu. Lakini nilikuwa napenda. Haya, nikasema basi ngoja nifanyeje? Ngoja nikajifunze udereva. Miaka ile udereva huwezi jifunza bafushe nani gari ya nani. Nikaenda Tanga driving school. Nikafika kule. Ile kuingia tu, unataka nini? Jamani, si mliniita kwamba nijage? Sasa nimekuja mzee. Wewe hatuna gari la kufundisha. Swali la kwanza, babako ana gari? Nikasema hata troli tu hana. Nikasema wewe gari la kufundisha haipo. Sikia, umetoka Iringa miaka ile unasafiri Tanga siku hizi siku mbili, sio siku hizi mnaenda siku moja, siku mbili nzima zinaisha. Magari yale ya kinanda yale. Sasa ukafike kule lini? Sasa nikasema jamani, mimi na mkosi gani? Nikamkumbuka afisa utumishi, nikasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Kweli ina maana yeye amezaa watoto wote warefu tu kweli? Hata mmoja kama mimi hayuko. Jamani, Yesu ni mzuri. Nasema Yesu ni mzuri. Hata wale waliokataliwa anaweza wainua, anaweza watumia, kwa sababu yeye ni Mungu. Mimi Yesu aninyanyapai kwa sababu ndiye mkombozi, ndiye muumbaji wangu. Sema amina. Jana nimekuambia, kwa nini unajinyanyapaa? Unajikataa mwenyewe. Wokovu ni wako, Mwokozi ni wako, kupona ni kwako. Unasema hiyo mimi sio dini yangu, unajua mimi hatunaga taratibu hizo. Taratibu utakufa. Pokea Yesu, msikie Yesu, uweza unamtoka apate kukuponya. Sema amina. Huyu jamaa ameanguka, ameugua. Badala ya kuuliza uzima unapatikana wapi, akaanza kuuliza waganga wa kienyeji, akauliza miungu ya Baali. Mungu anaitwa Mungu wa Ekron, anaitwa Baali Zebubu.
Nikajiuliza, huyu Baali-Zebubu Mungu wa aina gani? Kazi zake ni zipi? Jina lake Baali-Zebubu. Nikatambua kwamba kama niko vizuri, nikagundua kwamba kumbe kwa Wagiriki, Kigiriki kinamweleza yeye ni nadhani niko sawa, ni mfalme wa mashetani. Ukigeuza upande mwingine anajulikana ni bwana wa wadudu kama hizi. Mtu kabisa msomi, mtawala, hajui wapi atapona, anaenda kwa bwana wa mashetani, anaenda kwa bwana wa wadudu inzi. Tutasema hazimtoshi au zinamtosha? Hiyo imeenda. Sema amen kwa jina la Yesu. Lakini unajua ni kwa nini anataka kupona anaenda kwa bwana wa inzi? Tena lingine, maana nyingine nikaikuta ndio yule wakamwitaga, wakamwambia Yesu anafanya kazi kwa nguvu za Beelzebuli. Ni huyo huyo. Tafsiri nyingine ni bwana wa samaki. Samaki unaijua ile ya wanyama. Yaani ana akili zote huyu. Anaenda kwa bwana wa samaki, aenda mponye. Bwana wa inzi aponye. Mfalme wa mapepo na mashetani aponye. Hivi mashetani ukiyaendea si ya kukule tu. Kesho usikose, nitakupa neno. Sema amina kwa jina Yesu. Usikose kesho na neno. Kwa nini usikuliwe wewe uliwe? Yakikukula ni sawa. Hiyo ni swali changu mimi. Haleluya. Haya, wakati akienda, kwa kuwa Mungu anaona, nimekuambia hatua zako Mungu amezihesabu na amekuhesabia haki tangu unakotoka. Unakuja umsikilize, unataka uponyo. Mungu aliona anapotuma wajumbe, mwende mkaniulizie kwa Mungu wa Ekroni, Baali-Zebubu. Mungu akaona, akamwambia Elia, nenda ukutane na wale wajumbe wa Ahazia. Elia akashuka akaenda kutana nao. Nyie vipi? Tumetumwa. Kwanza akatokeza akawaambia, je, hakuna Mungu katika Israeli kiwango mnakwenda kuuliza kwa Baali-Zebubu Mungu wa Ekroni? Hivi hakuna Mungu? Allah. Nasema hujui kwa sababu hujui. Siku ukijua utakubali kujifanya hujui. Ndio maana mimi nilipojua Yesu ni Mwokozi, nikaondoka zangu klabu ya pombe na kwenda kuokoka mchana mchana. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Elia anauliza hivi, mwende mwambie Bwana wenu. Mwende mwambie. Hivi ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli. Kiwango unaenda ukaulize kwa Mungu wa inzi, Bwana wa inzi, mfalme wa mashetani, Bwana wa samaki. Sasa nenda mumwambie ujumbe huu. Bwana anasema hicho kitanda ulichokipandia hutashuka. Kufa utakufa. Hicho kitanda umelala na unaumwa ni mgonjwa, usipojua wapi uzima uko, hutashuka hicho kitanda. Ikiwezekana agiza sanda mapema, andaa jeneza, kwa sababu tayari kufa utakufa. Anaambiwa nenda mumwambie Bwana wenu, mnaona Mungu hayuko. Kwa maana mengine, hivi Mungu aliye hai hayupo. Nye vipi? Sasa hicho kitanda ulichokipanda na umekipanda hicho kitanda, unaumwa, hutashuka, utakufa. Sikuja hapa nitabirie watu kufa, nimekuja nitabirie watu kuokoka na kupona magonjwa yao. Hata kama u katika kitanda, Bwana kuinua jioni ya leo, kwa sababu uweza wake upo apate kuponya.
Haleluya. Wale wajumbe wakarudi nyuma haraka haraka, wakamfikia. Akamwambia, mbona mmerudi haraka? Imekuwaje? Wakamwambia, tulikutana na mtu mmoja alitutokea. Akasemaje? Amesema, je, ni kwa sababu hapana Mungu? Hata unakwenda kwa miungu ya Ekron umuulize Baal-zebubu juu ya kupona kwako. Akashtuka na akasema kwamba hicho kitanda ulicholala, kama hivi tunavyokuona bosi umelala hivi unakufa, utushauri pengine tule kuchukua sanda au namna gani, unakufa. Amesema ushuke. Akauliza alikuwa kuwaje? Wakasema alivaa. Alivaaje? Mnajua mavazi ya manabii. Vaa yake ilimtambulisha. Akasema huyo bila shaka ni Elia. Elia Mtishbi. Haleluya. Huyo bila shaka ni Elia. Lakini haimuongezi akili, haitii akili, ajapojua nabii Elia ndiye aliwazuia watu wale wasiende na safari, wamrudishie ujumbe tena, wamwambie comments za mwisho, bila shaka ushuki na unakufa. Hivi ukiambiwa utakufa, si ndio umeweka mpaka? Si utafute suluhisho hapo? Hata hapo napo hutaki kujua, hutaki kuelewa. Yule bwana badala ya kufikiri basi sasa mnanishaurije, labda tumfuate niende kwake ila kaniombee. Akasema akatuma tena, nendeni mwende tu mkafanyaje, mwende mumchukue aje. Nia yake sio nia mkamwambie aje aweze kuniombea nipone. Ana mawazo ni kama ya kumfanya mateka na mengine, na hilo alionayo anajua yeye. Sasa wale waliotumwa wakaenda kikosi cha kwanza. Walipofika wakasema, we mtumishi wa Mungu ushuke. Ametutuma amesema ushuke wewe. Hivi nani bosi? Aliye mzima au aliye mgonjwa? Ukienda Ikulu hospitali pale unakuwa bosi kwa madaktari. Mimi naleta wagonjwa mara nyingi sana hapo. Hapo. Kifika pale nanyenyekea, nashuka, wapi ingiza hapo, naingiza pale, shusha, nachukua kibasikeli kwa unyenyekevu wote, mapokezi, adabu zote. Sasa mgonjwa anasema mwambie mkamchukue aje. Yule jamaa yule Elia si alikuwaje? Akasema ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, sema hatari hiyo. Ikiwa mimi ni wewe, ukiona mchungaji ameanza, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, basi ishia mchungaji hapo hapo, ninatubu. Usichelewe. Usiongee kwa kudanganya na kusema uongo. Walokole oye. Akianza tu ikiwa mtumishi wa Mungu, wewe wahi haraka baba, naomba samahani. Akasema moto na ushuke. Wewe akida na 50 zako. Alituma kikosi cha watu 50 kwa ajili ya mtu huyu. Moto ukashuka, ukafanya nini? Taarifa kule zinarudisha. Akida na 50 wote hakuna. Akatuma wengine 50 mara ya pili. Ajiongeze. Na wakafika. Amesema Ahazia ushuke. Wewe mtumishi wa Mungu. Simukunze lewa. Ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke tena na nyinyi kama wale wenzenu 50 wa kwanza. Moto ukashuka. Taarifa kule hakuna. Akatuma kikosi cha tatu. Akida wa 50 kikosi cha tatu akawa na akida kajiongeza. Akaanzia mbali, wewe mtumishi wa Mungu, kwanza naomba nipate rehema mbele za macho yako. Nihurumie mimi, roho yangu iwe ya thamani sana machoni pako, ndigongo liehela na wene siwo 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 mimi nikiwa mbali, naomba roho yangu iwe ya thamani, iwe ya thamani, naomba. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu.
Akamwambia Elia, shuka nenda nao. Haleluya. Nenda. Elia akashuka kaenda nao. Hawa ndio wakapona. Angalia na akida naye kuongoza na kuongoza wapi? Akida mwenyewe haina gani? Akida mwingine ni mwende mkaangamie kwa moto. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Unaweza kuwa na akida. Akida ni kiongozi. Anakupeleka wapi? Anamjuaje Mungu? Anawajuaje manabii wa Mungu? Sasa unaongozwa na akida, mwende muishie kwenye moto, mteketee. Ashukuriwe Mungu, akida wa kikosi cha tatu. Na labda namba tatu ile kina maana zaidi. Haleluya. Akasihi, akaomba rehema. Bwana akamwambia kwa kuomba rehema huyo hapo huyo Elia shuka nenda. Sasa alipoenda, kwani alikuwaje? Elia alipoenda, alipofika akamwambia, we uliona hakuna Mungu eh? Mpaka unaenda kuuliza kwa miungu ya Ekron, Baal-zebubu, yule bwana wa nchi, yule mfalme wa mashetani na samaki ete. Sasa ushuki kwenye hicho kitanda. Kitanda cha kipandia ushuki, utakufa. Ukisoma, na alikufa sawasawa na neno la Elia mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kama huyu alikufa sawasawa na neno la Elia mtumishi wa Mungu, basi pia kuna kupona kwa neno la mtumishi wa nani? Bwana, nimesikia waimbaji hapa wakaimba wakasema hivi, uzima wa milele upo, upo. Alafu jehanamu ya moto na yenyewe ipo, ipo. Uzima upo, lakini mauti na yenyewe ipo. Na unapotembea hivyo kama kivuli chako kilivyo na mauti yako ndio mnasindikizana hivyo. Kama hutaki hayo, Yesu na mhubiri lugha nyepesi, unaweza kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nilishamtambulisha kwako ya kwamba amekwisha kuja, na sisi jambo tumelijua kwamba amekwisha kuja. Haleluya. Lakini ametumwa auokoe ulimwengu wa wenye dhambi. Nikasema wa kwanza wao, kama una mashaka wengine kuokoka, nani wengine wameokoka, wa kwanza wao nikasema mimi naye kuhubiri. Alafu nikakueleza kule Yesu amenitoa, na wengine ungewauliza wana shuhuda zao. Mashaka yanaanzia wapi? Kwa sababu ya kwenda unakoenda, umeacha kutafuta majibu kwa Mungu aliye hai, aliyekuumba akaweka macho usoni, hakuweka kisogoni, hakuweka masikio kichogoni, akaweka pembezoni kwa ufundi mzuri, akaweka miguu chini, hakuweka miguu kichwani. Huyo Mungu aliyekuumba vizuri hivyo, kwa shida ulionayo, kwa nini usimwendee huyo? Hapo ndio nakimbia yule mganga aliyeko Itipingi. Kuna jiwe moja kule Itipingi niliwahi kwenda mwaka na 93. Tulijaribu kuingia kwenye ile jiwe, tulikuta pale watu wanafanyaga shughuli zao. Wakasema ukitaka kuingia hilo jiwe, tukikuta kuna sahani moja halafu ina mkaa pale, unafukiza ubani ndio unaambiwa unaweza kaingia huko. Hatukuingia kwenye ile jiwe, lakini tuliishia hapo hapo reception, tukakuta huo mkaa. Wenyeji wakatoa ile jiwe, ilikuwa watu wanatumia wakati wa vita, lakini kuna ibada za mashetani ziko pale, na huenda kuna watu wanaotawala ile mila na wanaongoza hiyo mila. Ashukuriwe Mungu ya kwamba unaweza uende huko kwa ajili ya kufa kwako, na labda umeenda mbele mbele kule, umeenda ili ufe. Na si ajabu tulienda sana mbele mbele, sema mbele mbele. Wako watu mlienda sana, wengine mmeenda pande ya huko, na wengine mkaenda kule Upembe. Kule Upembe ni kwetu, mkaenda huko nako, wa Upembe hawaoni hiyo, wanaenda kwingine. Yaani mambo ya ajabu. Mwaka fulani waikuta na safari toka Njombe nikaja mbele mbele hivi, kikosi cha watu 9 Nikapanda basi nilikuwa nimepanda. Nilipowatazama nikaona wengine wote 8 wale ni wanyonge watu. Kuna senior mmoja ndio amevalia kasuti na kakofia na kiatu anacho. Hao wenzangu na mimi ni kata mbili, katabuga, sawa kabisa. Nikatazama, alafu nikawasikiliza mazungumzo. Wale wote wanyonge wamemzunguka yule. Ye munu ya munu ne munu ito. Nikasafiri nao mpaka Mafinga. Nikagundua wanaenda Mafinga, wanaenda Mdabulo mbele huko. Wana safari ndefu. Lakini wametoka kuuliza kwa Baali Zebubu. Wameacha Mungu kule Mafinga. Kuna wachungaji wanene wako kule, wana Mungu hawajauliza huko. Wameenda kuuliza. Nataka nisikitika kwa kusema haya ya kwamba unamwacha Mungu aliye hai yu karibu nao. Safari zako nyingi, kesho nitakwambia usikose, nitakueleza kesho vizuri. Unaacha uzima upo unakokimbilia, umekimbilia ili kufa. Yule bwana alikufa. Tumalizie andiko moja, Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42, namaliza, tuombe. Uliojielekeza usiondoke, nimalize maombi yangu na wewe. Namaliza sasa hivi. Isaya 42:22. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Mungu amekuhesabia haki tangu mbali ulikotoka. Ruhusu tu tuliitie jina la Bwana kwa ajili yako. Mstari wa 22 unasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Nikutazamishe maneno kama matano, na hizi niseme ni hatari tano. Ukimkataa Yesu, hatari hizi tano unazo. Unaweza kuwa unaishi Ikelu, lakini ni mtu ambaye, angalia ile 22, kumbe ni uliyeibiwa. Unaweza ushangae, ndoa yako ina shida, mumeo hakuelewi, mkeo hakuelewi, kumbe ndoa imeibiwa, watoto wameibiwa, afya yako imeibiwa, uchumi wako umeibiwa, kila kitu kimeibiwa. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Kama ukuibiwa, anasema na kutekwa. Unaweza kuwa upo ulivyo, lakini wewe ni mateka. Usiku unafanya kazi kwa watu wengine bila faida yako, kwa sababu wewe ni mateka. Mateka anafanya mambo ya bwana wake aliyemteka. Huna furaha, huna amani, sababu ni mateka. Huwezi kuona mateka anacheka, ana furaha na amani, ni mateka. Kama ukuibiwa, basi wewe ni mateka. Lakini kama sikutekwa, anasema wote hao wamefanyaje? Wamenaswa katika mashimo. Waweza kuwa umenaswa, umenaswa. Na kama ukinaswa huna uhuru. Kama ukimkuta ndege aliyenaswa kwenye mtego, hana janja. Haleluya. Niliwahi kumsikia mtu mmoja akituhubiri, akatoa mfano mmoja zamani sana. Akasema mdudu akitua kwenye utando wa buibui, anapotaka ajitetee anasema tee, ndio anajishika kwenye utando mwingine. Akiongeza baba la huku limenasa, akipiga la huku limenasa. Kunaswa kubaya. Bila Yesu waweza kuishi maisha yaliyonaswa na ukashangaa mafanikio hayako. Lakini kama ukunaswa, jiulize mambo vile yanagoma. Kama ukunaswa, basi umefichwa katika gereza. Yako magereza usiyoyaona yamekuficha, yameficha mafanikio na ustawi wako, yameficha afya yako, yameficha furaha na amani yako, yameficha Yako magereza, na kama ukufichwa basi tumalizie moja, litakuwa lipi hilo kama ukufichwa? Umekuwa mawindo. Umekuwa nini? Kwa hiyo unaishi, wengine wanakuhesabu kama kitoweo. Jana nilikwambia wale wawanja wanaokula nini? Nyabuda, wale wanakula figo, wanakula vya ndani. Naweza kuwa mjanja utembea barabarani, lakini vya ndani wamekula, kwa sababu umemkataa Yesu aliye uzima wa nafsi yako. Kwa hiyo inawezekana ukawa ni mawindo, wanakukula wanavyotaka. Kesho nitakueleza. Lakini anamaliza neno moja, anasema wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sikiliza haya maneno anayozungumza ni yafunge neno moja kubwa. Nasimama ili kumwambia shetani arudishe kila alichokiteka, arudishe kila alichokinyang'anya, arudishe kila alichokificha, arudishe kila alichokiiba, arudishe kila anachokiwinda, kakigeuza mawindo, anakitafuna. Tunataka atapike leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumekosa wahubiri wenye ujumbe wa kwamba watu warudishwe. Shetani amewateketeza, amewaumiza, amewatesa, amewaharibu, amewala. Kwa neno hili natamka hivi: Ikelu, rudishwa kwa Bwana wa majeshi tangu leo, kwa Yesu Kristo aliye hai. Ndoa zilizoharibika zinarudishwa tangu leo. Watoto waliofichwa wanarudishwa tangu leo. Afya zilizonyang'anywa zinarudishwa tangu leo. Uhuru ulionyang'anywa unarudishwa tangu leo. Mateka waliotekwa wanarudishwa tangu